Tukiachana na hayo, viongozi wa dini katika kaunti ya Kajiado wamelaani vikali kitendo cha hapo jana ambapo polisi waliwafurusha waumini waliokuwa katika ibada sehemu ya Rongai. Viongozi hao wamelilaumu baraza la makanisa nchini kwa kukosa kuishauri vyema serikali jinsi ya kushughulikia swala la ibada hususan wakati huu wa korona.
Tumeona jana mchungaji ananyanyaswa na polisi wamevaa uniform wakiwa ndani ya jengo la kuabudia. Hii ni aibu kwa kanisa katika nchi yetu ya Kenya. Tunashutumu jambo hili vikali kabisa. Hili si jambo linalofurahisha. Zamani hata wakati wa Mzee Kenyatta nilikuwepo mimi. Mtu hakuruhusiwa, hata serikali hata DC alikuwa ingi ndani ya jengo la kanisa. Lakini siku hizi watu wamedharau kanisa na Mungu wa mbingu anaona.
Tukitaka tumalize gonjwa hili la COVID, tuanze na hizo cells zetu. Unatoa mtu kanisani wakiwa watu 15, capacity ni watu 1000 seated members. Unampeleka kwa cell ambayo iko na watu karibu, capacity ni watu 10, lakini unapeleka pale watu 50. Umetoka kanisani ukiwa mzima, alafu ukipelekwa cell unarudi ukiwa mgonjwa, maana umepata pale magonjwa. Hilo jambo naomba sana tuangalie sana.
Inafaa sana rais tufungulie makanisa ili watu hao wanaojitunza sokoni, kwenye makampuni, kwenye mabasi, hata wakija kanisani watajitunza ili walipokee neno la Bwana.
Asante sana mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini kuna taarifa zaidi, usiende mbali.